Pasi umezionaje sasa Ibrahim? Ah, hatari sana. Unajua mpira kaka. Shida nyingine tu duniani hapa, lakini kwa maana ya kujua mpira, kama kuna shida nyingine ni sawa, kama kuna tatizo lingine ni sawa, lakini kwa maana ya kujua mpira na kipaji, hahitaji ramlisha wala huhitaji nguvu kubwa. Jamaa ana talent kubwa, na umeona pasi zake anavotuma, anaachia tani zake. Kinachopungua ni quality ya timu yake. Kwa sababu anacheza na Simba. Yule Ibrahim Ajib ukimuweka Simba Sports atakuonesha kitu bora zaidi, kwa sababu anajua kucheza mpira. Ukiangalia ubora wa wachezaji wa Coastal Union na Simba wameachana mbali mno, sio? Lakini anafurukuta kwenye timu ambayo haina mastaa, kwenye timu ambayo haicreate nafasi nyingi, kwenye second team kwenye mechi, kwa sababu Coastal utegemee iwe ni first team dhidi ya Simba. Wao wakipata sare ni matokeo mazuri sana, wakishinda kila mtu atashangaa, bwana tumeshinda. Lakini Simba akishinda is not a big story. Kwa hiyo Ibrahim amecheza vizuri katika dakika alizocheza, mpiga pasi sahihi, amelazimisha timu icheze vizuri, ingawa hakuwa na pesi. Kinachoshindikana kwamba ile kasi bado haijawa, ingawa sio mtu wa kucheza kwa mafujo fujo sana toka miaka yote. Ibrahim ni mtu smart, smart player. Don't touch me, tucheze mpira tu enjoy. Ndio maana wanasema mzee wa makorokoro, Ibra Kadabra, fundi wa kandanda Usinga hapa, pasi naenda. Na watu wamegeuzwa, wamefurahi na wamefurahishwa, na yeye kazi yake ni kukufurahisha pale unapomwendea vibaya vibaya. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Migomba, mchezaji mzuri sana.
Mpenja, kuna debate sasa hivi imeibuka mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram na mitandao mingine juu ya mafullback wawili wa Simba, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, kwamba wamechoka, wanapaswa kuwapisha wengine.
Wapi huko wanasemaje? Kwamba wamechoka. Wamechoka. Kwamba wamechoka. Sasa kama Shomari kwa kiwango kile amechoka na Mohamed Hussein kwa kiwango kile amechoka, huyu atakayeingia si balaa huyo. Simeelewa eh? Kama kwa kiwango kile wale ndo yani wanacheza vile ndo wamechoka sasa. Yaani wale wamechoka. Hawa ambao hawajachoka wanatakiwa wacheze zaidi ya wale waliochoka. Wana kiwango gani? Wako wapi hao? My brother, mpira kila mtu anatoa maoni yake, sio? Lakini kwangu mimi siamini kama jamaa wamechoka. Wako kwenye kiwango bora kabisa. Wakati mwingine unatakiwa umsifie mpinzani. Haya, wamecheza Zambia kwa mfano Zimbwe, sio? Joshua Mutale, unamkumbuka kale kajamaa kafupi fupi kama mie kale. Unaona ile balashe. Mpira uko V1, V against V, 1 against 1. Ndio situation ngumu zaidi kwa mchezaji yeyote ambaye ni beki. Kwa sababu kama mshambuliaji, kama winga ana creativity kubwa, mkiwa 1 against 1 unapinduka tu. Yule Joshua yule alikuwa kwenye ubora mkubwa mno, na anafikiri watu watakuwa wanamwangalia kwa jicho la tatu. Ilikuwa ni kiwango cha ajabu kabisa. Kumdhibiti mtu mwenye level kama ile muda mwingine ni ngumu. Timu inashambuliwa, watu wanakuja, makosa yatatokea, lakini ina justify kwamba wamechoka, kiwango kimeshuka? Haiwezekani, sio kweli. Wale bado ni bora. Kuna muda wanakutana na watu bora wenye maarifa makubwa. Kwa mijadala kama hii muda mwingine ni mijadala ambao watu wanatoa uchambuzi ambao ni subjective. Yule yule aliyekuambia amechoka, mwambie nipe namba za tackling, passing alizofanya huo mchezaji, labda interception amefanya ngapi, muulize. Anza akatafuta mpaka mwakani asiwe nao. Unajua wewe unaona tu yule ameshuka, ambia kwa vigezo gani, kwa namba gani, tupe takwimu. Ah, uliona alivyopinduliwa. Sasa kupinduliwa ndio kuchoka, sio? Muda mwingine watu wanatoa maoni kwa sababu zao na malengo yao. Mimi simlaumu, kila mtu anatoa maoni yao, lakini kwangu mimi ukiniuliza, bado hapo kwenye kiwango bora. Kirahisi rahisi tu akaambia tafuta fullback bora mzawa wa kulia kuzidi Shomari Kapombe, yuko wapi? Ni nani? Fullback bora kwa miaka karibia 19 wa kushoto kumzidi Zimbwe, yuko wapi? Sio? Manake wale wana ukitafuta nambari 1 watatokea wale, lakini wapo wengine wanafanya kazi nzuri. Kwa mfano Kevin Kijiri, sio? Anacheza Singida, alikuwa KMC. Bonge la fullback. Uliona wale wa future wale walipelekewa moto wale, almanusura atapike nyongo. Mtu anaweka pala anambia twende. Bonge la beki.
Lakini ana vitu vingi vya kujifunza na vya kuchukua kwa Shomari Kapombe. Simple, ukiangalia kina Shomari Kapombe bato yao ni akina yao yao. Yaani si unanielewa eh? Lakini sio mtu anaibuka tu kwamba amechoka, hawana kitu. Ah, shika bwana. Muda mwingine tuwaheshimu wachezaji, they do vitu vikubwa sana kwa chiko mpira. Ingawa haizuii watu kutoa maoni. Mtu anaweza akaibuka akamwambia Yao sio beki mzuri, yule hamna kitu, ana matege tu. Ametoa maoni yako. Wewe sasa utamfanyaje? Utamfunga?
Hapana.
Ndio katoa maoni. Ah, wewe mwambie lete takwimu. Ah, takwimu hamna, lakini si unaona kwa kawaida sisi ndio wabongo. Tunatoa maoni, wakati mwingine hatuna namba yoyote inayo support maoni yetu. Mimi kwangu mimi huo mjadala mimi naona ni kama tunapoteza muda. Shomari, Zimbwe bana, wachezaji wazuri ambao wana muda mrefu wa kucheza, kwa sababu hata hawa wanaosema watachukua nafasi zao ndio wako wapi sasa? Okay, kesho basi wasicheze, tuwaache wasicheze. Ah, ndio tuwaweke wengine, ndio nani sasa? Utarudi kule kule.
Patrick Israeli.
Israel Patrick mchezaji mzuri, ana kiwango bora.
Yeah.
Wewe Israeli na Shomari, nani mchezaji mkubwa na nani ana uwezo mkubwa? Wewe nakuuliza wewe.
Shomari Kapombe.
Sasa yeye mwenyewe anajua ananiuliza mie. Hata kama mbona Israel ni kijana mzuri, mchezaji mzuri, lakini ana vitu vingi vya kujifunza kwa brother yake Shomari. Shomari kwenye ubora wake, my brother. Ah, acha kabisa bwana. Baba Esther.
Kwa kumalizia kabisa, nani mchezaji wako bora wa mechi ya leo?
Ah, wako wengi, sina mmoja mimi. Wote wamecheza vizuri kwa majukumu mazuri. Fabrice amecheza vizuri midfield, Chama amecheza vizuri, Baleke magoli matatu, Grayson Gwalala, unamjua huyo bwana? Jezi namba 17 huyo. Ha? Lameck Lawi beki. Ingawa anasema ukiona beki ndo amecheza vizuri maana yake shughuli ilikuwa pevu.
Shughuli ilikuwa ngumu.
Lakini amecheza vizuri sana. Na. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi, lakini kwa sababu Baleke amefunga hat-trick, yeye ndo anakuwa mchezaji bora wa mchezo, amewafanya watu wafurahi na amesahihisha makosa yake, lakini wamecheza wengi sana sana vizuri. Tumemaliza.
Asante Mwamba Malila.
Nakushukuru. Mambo mazuri eh?